Dunia ina maajabu sana. Tangu enzi na enzi yametokea na bado yanaendelea kutokea dunia ya sasa. Hebu sikiza kisa hiki. Mwalimu wa shule ya msingi Liwiti jijini Dar es Salaam aliyetambulika kwa jina la Selani Hamisi ameuawa kwa kuchomwa kisu na mwanaume anayedaiwa kuwa ni mtu wake wa karibu mno. Tukio hilo lilitokea Mei 6 mwaka huu, ambapo mwalimu huyo alikuwa akitokea shuleni kwake akiwa na wanaye wawili. Mwanaume huyo alimvizia njiani. Alipofika karibu yake alimkimbilia na kumchoma kisu shingoni kilichoutoa uhai wa mwalimu huyo. Naye mdogo wa marehemu aitwaye Baraka Hamisi Kondo alisema kuwa alipigiwa simu na kaka yake kuelezwa habari ya tukio lililompata dada yao wakati akitokea shuleni kwake. Nilienda eneo la tukio, kwa bahati mbaya nilimkuta dada ameshafariki dunia na walimu wenzake walikuwa wanatusubiri sisi ndugu ili twende kuripoti polisi. Bahati nzuri watoto aliokuwa nao dada yangu walimuona aliyemchoma kisu na wakamtambua, alisema mdogo huyo wa marehemu na kutaja jina la mtuhumiwa ambalo tunalihifadhi. Inaelezwa kuwa mara baada ya mtuhumiwa huyo kufanya unyama huo, alipanda kwenye bodaboda ambayo inadaiwa alikodi kisha kutokomea kusikojulikana. Kisa cha mauaji hayo hakijawekwa wazi na mamlaka za usalama wa raia, lakini habari za chini ya kapeti zinadai kuwa mwanaume anayetuhumiwa kwa mauaji alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu, lakini kutokana na kushindana tabia alimwacha. Kitendo hicho cha kumwaga wakati akiwa bado anampenda marehemu ndicho kinasimuliwa kuwa kilimtia chuki mtuhumiwa hadi kufikia hatua ya kufanya mauaji ya kinyama. Mjumbe wa shina namba 6 Mary Mkiwa, ambaye anaishi karibu na shule ya msingi Liwiti jijini Dar es Salaam, alisema alipata taarifa kupitia mjukuu wake ambaye ni mwanafunzi wa shule hiyo. Mjukuu wangu alikuja mbio nyumbani na kuniambia kuwa amemwona mwalimu wao amechomwa na kisu. Ikabidi niende mpaka pale kwa haraka sana. Nikamkuta amelala chini. Nikafanya mawasiliano na ndugu, jeshi la polisi na wote walifika mapema. Polisi walipomaliza kufanya vipimo vyao eneo la tukio, wakauchukua mwili wa marehemu hadi kituoni na kisha ukapelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kuhifadhiwa, alisema mjumbe huyo. Kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Ilala, Zuberi Chembela, alisema kuwa taarifa hizi zimenifikia. Kwa sasa tunafanya taratibu za kujua kuhusu aliyehusika na tukio hilo. Upelelezi wetu bado unaendelea, alisema kamanda huyo. Stori hii imeandaliwa na Neema Adrian. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.